Na tohara ya kitamaduni ni mojawapo ya nguzo muhimu kwa wavulana wa jamii ya Wabukusu.
Lakini katika siku za hivi karibuni wengi wameshindwa kumudu gharama ya tohara ya kitamaduni na kuwapeleka wanao hospitalini kupashwa tohara.
Na Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Kila baada ya miaka 2 utakutana na wavulana wa jamii ya Wabukusu ambayo ni mojawapo ya makabila 19 ya jamii pana ya Waluhya nchini Kenya, wakipiga kengele hizi almaarufu chinyimba. Kwao hii ni mbio ya mgambo kuwajuza jamaa zao na umma kwa ujumla kuwa wako tayari kupashwa tohara. Ni sherehe ambayo huandamana na tambiko kadhaa, kuchinjwa kwa mifugo na unywaji wa pombe wa kienyeji usiku kucha. Yote haya ni katika matayarisho ya mvulana kupitia kisu cha ngariba.
Hii kutayarisha kwa leo kwa mwaka huu ni baki kwa miti wale namba mwisho.
Akipelekwa hospitali anaanza kuchekelewa na wenzake ambao walisimama nyumbani. Sasa sisi huwa tunashikilia kwamba mtoto lazima tupashe tohara nyumbani.
Kabla ya kupashwa tohara, awali mvulana wa Kiluhya Omusinde angetumia takriban juma moja hulanga kuwajulisha na kuwakaribisha jamaa na marafiki kwenye sherehe muhimu ya Huminya ambayo hufanyika mkesha wa siku ya tohara. Lakini gharama ya maisha imezonga siku hizo.
Next year mtoto anaingia form 1. Na wewe unachukua ng'ombe ya 40,000 unachinja tu kwa watu kukula. Unaona kwamba you weigh the two. Nikichinja mbuzi kidogo na preserve hii kwa mtoto kwa ajili ya masomo pia itakuwa ya maana. Sasa unaona uchumi na umaskini unafanya sasa mila yetu inafanya nini?
Wataalamu wa sosiolojia na watafiti wa masuala ya kitamaduni wakisema kuwa ni gharama kati ya shilingi 25,000 na 40,000 kwa kila mvulana ambayo wengi hawawezi kumudu kwa sasa kutokana na mahitaji mengi.
Gharama labda unakuja unapata kwamba hata mtu ni maskini hana ng'ombe, lakini unasema kwa sababu unataka kutairisha mtoto lazima utafute ng'ombe. Unataka kutairisha mtoto lazima ujenge nyumba. Unataka kutairisha mtoto tafuta mahindi gunia moja utengeneze pombe.
Japo wanasema mwacha mila ni mtumwa, kubadilika kwa mtindo wa maisha ni mojawapo ya vikwazo vinavyotishia kuendelezwa kwa tamaduni hii ya Wabukusu.
Lakini siwezi sema ya kwamba hawa ni wacha mila, hapana, kwa sababu mila hizi zimeanza kuintegrate, watu wanaoa mila zingine tofauti, na huwezi lazimisha jamii kufanya yale ambayo jamii nyingine inafanya.
Kubadilika kwa hali ya maisha na gharama ya juu ya maisha imewafanya wengi wa wazazi kuhiari kwenda hospitalini ili kuwapasha watoto wao tohara. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.